Matamu ukipata anayekupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi, wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani?
Najuta sana kote nilokufanyia.
Hakuna siku ambayo umenikosea ukaomba msamaha. Hakuna.
Nisamehe tafadhali. Mimi nakupenda Jackson.
Maneno yako hayaendi na matendo yako.
Nisamehe mpenzi wangu, maana kweli mtu hukosa na akasamehewa.
Si nadhani haya tuliyamaliza, mbona yanajiregelea tena?
Ile ajali imetokea hapo njiani ilikuwa kubwa sana. Subira na B, stage mbili hizo.
Unajua maji? Unajua dau? Unajua kikapu? Sasa basi, inaonekana vinakuita.
Nitaingia ndani ya serikali niende nikafanye mpango tupatiwe ndege ya kusafirisha hiyo madawa.
Ukiniangalia hivi, mtoto kaa mimi naweza kuwa na kinyago kaa wewe.
Mpango wa pesa niko nayo ni nyingi. Hata sasa hivi watu wakajua hiyo pesa niko nayo, unaweza kusikia nimepigwa ngeta.
Oh, dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia.
Sasa dadangu, naomba nikuulize, ni vipi ile misheni yetu? Nikufurahisha?
Kwa hilo wala hata usijali, niachie mimi eh? Mimi ndo kiboko yake na Jackson. Mimi ni genius, hakuna ambalo laweza nishinda mimi.
Nakuelewa dadangu.
Yaani yule Jackson nitamganda kama chupa na kisoda, nimumunye eh? Nimumunye kama peremende hadi yaishe, na licha tu peremende, hata kama angelikuwa sabuni ningemuoga hadi nimmalize, achanike chanike kabisa. Na ndivyo nitakavyomfanya na Jackson round hii.
Aswa. Sasa hapo naona umenigusa moyo wangu. Dadangu, cheza kama wewe, umenisikia? Yule mtu mshike, mkamate mpaka mwenyewe akiona hivi hana nafasi ya kupumua. Umesikia? Usimwachilie, yani namaanisha usimpe nafasi kabisa. Nenda naye bumper to bumper mpaka mwenyewe akiangalia hivi ajue hapa nilidhani nimepata, kumbe nimepatikana. Usimwache. Kamua yeye kisawasawa mpaka ajue kukamuliwa ni leo.
Kwa hilo hata usitie hofu, mimi ndo Subira mama.
Nakuaminia na ndio manake nakuchochea pia mimi. Bado hatujafika dada, bado tuko chini. Yaani venye nikiangalia hivi, bado hatujafika ile level. Kazana dadangu, kazana.
Sikia, wacha nikwambie dada, hapo unafaa uaminie, mimi ndo Subira, mimi ndo dada wa madikodiko eh?
Ndio. Sasa.
Mimi ndo Subira, jahazi lenye ukoko wake hili. Umesikia eh? Ukisikia Subira mwingine itakuwa ni duplicate.
Hello. Au sio?
Alafu kwa taarifa yako, huu ni mwanzo tu eh? Mi nataka niwatishie watu wa huu mtaa.
Tishia sana.
Nataka waje waone magari ya kifahari, magari ya kiajabu ajabu yakiingia yakipaki humu ndani eh? Mambo ya kwenda mahoteli makubwa makubwa eh?
Kabisa.
Kujimwaga mwaga, kujitanua tanua.
Maredi medi kila wakati, si ndio?
Wewe usikira ukisikia wasafiri wapanda ndege eh?
Santa.
Leo hii Hamida na Subira wenyewe na tubegi twetu eh?
Ati nakwambia.
Mpaka ndani ya ndege pua.
Sijui hata nitasikia nini wakati huo.
We, we.
We, dada kazana. Mbona kazana mtoto wewe?
Mimi nakwambia sichezi na kazi, nacheza na pesa.
Cheza.
Na hii ni kazi, lazima niitumikie vizuri.
Usijali, mimi dadako nipo. Ukiona nguvu zimekupungua, hebu niambie dadangu, nipo.
Buzi litachunwa.
Cheza kama wewe.
Buzi litachunwa.
Hebu chuna dada. Chuna, chuna.
Wacha tuchune tule nyama.
We, hebu acha tu. Yaani vile ninavyotamani mimi, yaani hata naona wachelewa, naona waenda pole pole. Ah, dada kazana.
Wewe si waniaminia? Cheza chini.
Ah.
Ngoja matokeo. Alafu wajua nini?
Mm.
We hujui.
Mm.
Basi nina bonga bonga la plani.
Eh? Hebu nipashe.
Usijali, usiwe na haraka.
Nipashe dadangu, nipashe.
Ushaanza pupa, mbona si utulie?
Ah! Oh, nipashe dada, nasikia roho hainipi, nipashe.
Tutaongea baadaye.
Ah. Umenipotezea ladha kabisa.
Miezi mingapi? Hiyo.
Kwani yakuhusu nini?
Kwani kuna kuuliza kuna ubaya dadangu? Si nataka kuuliza tu angalau nijue pia, unajua tunafanya ule mfuatilio tuna yes.
Mbea
Alafu yule jamaa vipi? Alice. Kale ka jamaa American boy ni na nini, Yesu akaelewa. Kalisepa ama wara.
hukujui kwao.
Sasa nifanye hasira mimi kama pia mimi ndo muhusika. Tuachane na hayo. Nimesikia umbea mwingine huu. Huu sijui kama ni real, nataka tu kuconfirm, sawa? Ndio nijue satellite zangu ziko sawa ama.
Harakisha, nataka kuendelea na kazi yangu.
Nasikia mamako yuko infected na HIV positive.
Mamangu.
Kwa tuongeleana na kuuliza mamako mimi. Hiyo story ni kweli?
Wewe mbona unapenda kufuatilia fuatilia familia za watu? Sikuelewi mimi.
Dadangu.
Nimwambie babako.
Eh?
Nimwambie baba.
Sasa ya baba haja wapi hapa? Tuongea mimi na wewe, kuna vitu vingine mimi na wewe partners.
Nimesema mamangu hakuna ukimwi.
Nilisikia yani ni habari zinazoendelea. So nataka kuconfirm.
Shaita, bora ungezaliwa mwanamke.
Tuheshimiane. Huko unakofika sasa ni kubaya. Huko unakofika ni kubaya. Mimi ningezaliwa mwanamke.
Kwa upeo ulionao.
Fadhali na wewe hiyo ukizaa pia upewe nyingine.
Hey, it's been long.
Yeah, very very long. Tena umekuwa ushiki simu, umepotelea wapi?
Nimekuwa busy kweli biashara. Nikatoka Kenya, nikaenda Tanzania kufanya biashara.
Basi nimekupenda. Nimekupenda tena sana, itabidi unipatie siri. Yeah. Itabidi unipatie siri ndo na mimi nikishamaliza hapa nichangamke.
Na vile una mimba yako imekupenda. Umekaa poa sana. You look good.
Don't talk about it.
And by the way,
Yes.
nilisikia hiyo story ya huyo mtoto wa mvuvi.
Mtoto wa mvuvi, mvuvi yupi huyo?
Sio, nilisikia sijui alikidnapiwa, sijui alifanywa nini.
Sasha, si mtoto wa mvuvi. Jack has really transformed to be a very successful businessman. So kindly usimwite mvuvi kama unataka tuelewane.
Okay, whatever. Kilichonileta hapa, sijui kama utaniamini, maanake wewe mvuvi wako sijui mimi amekuingia wapi.
Mvuvi wangu. Sasha si mvuvi tena, nimekuambia.
Aya, mume wako.
Aha, ana nini tena?
Kuna mwanamke nilimwona naye juzi.
Mwanamke.
Yeah. Na hali niliyoona pamoja nayo, I think kuna kitu.
Vile navyomjua Jack mimi, I don't expect him kuwa anasimama na wanawake njiani.
So you want to tell me wao watembea na Jack kila mahali?
Si hivyo, sitembei naye, but kule muda nimemjua Jack, sidhani kama anaweza fanya kitu kama hicho.
Ni lini utaamini kuwa mwanaume hakupendi? Ni lini?
Najua unamchukia Jack tena sana. 'Cause from the very first day ulimuona, you just hated him for nothing. So mimi, I can't believe your words.
Hivi waona kumbebea mimba ndo atakupenda zaidi? Nimekwambia Jack nimemwona na mwanamke mwingine and trust me, niko very sure wako pamoja.
How sure are you? How sure are you, Sasha?
Wewe ubaya wako mapenzi ndo yamekufunga macho, huwezi ukaona.
Sasha, Jack hawezi kuwa na mwanamke mwingine. Trust you me.
Kwa kuwa
Kule muda nimemjua Jack. He's so faithful. Hawezi fanya kitu kama hiyo. And najua unazidi kuchochea hivyo ndo nikuamini kwa sababu unamchukia sana.
okay, hii ni ndoa yako. Mimi nishakwambia kama rafiki yako. Ukiamua kushika maneno yangu sawa, ukiamua kumwamini huyo mvuvi wako pia sawa.
Si mvuvi tena.
Ndio. Mimi yule ambaye nilikuwa nataka uniuzie, ni mweusi kabisa. Asiwe hata na doa jeupe kabisa. Tititi. Mweusi. Wewe unajua mambo yetu huku bwana. Bwana, nataka kuokoa mama hapa nyumbani kidogo. Hali yake ndo mbaya bwana. Sawa. Sasa nipitie kama saa ngapi hivi umesema? Haya. Haya, nitashukuru sana. Sawa, hata kama wewe una niangalie tu kwa huyo mwenzako vile unavyoniambia. Ni sawa, nitashukuru. Haya, sawa, haya. Ngoja basi, angalia, nitakupigia baadaye. Ngoja nitakupigia baadaye. Rita,
Naam baba.
kuna shida gani?
Baba, mimi nilikuwa nataka, kuna kitu nataka nikuelezee kuhusu mama.
Mama ana nini? Si uongee. Mama ana nini?
Baba, kuna pasta mwingine kule sehemu za Kazonzo. Nilielekezwa kule na rafiki yangu.
We. Tena nataka unisikize kwa makini sana. Ona. Fungua masikio yako unisikize kwa makini sana. Hapa nilisema sitaki maombi hapa. Sitaki maombi hapa ya kutoka kanisani. Mimi najua mama yenu atapoa bana. Huu ndo mwanzo tu, nimeenda huku kwa mganga. Bado. Shida yenu iko wapi?
Lakini baba, unaona mabadiliko yoyote tangia umpeleke
Lakini nini? Mabadiliko gani? Rita, mimi sitaki kusikia mambo ya kanisa hapa. Sitaki mambo ya maombi hapa.
baba? Lakini waganga sioni kama wanaweza, kwa maana baba bado mama ako vile vile.
Rita, wewe unafikiri ugonjwa kuingia ndani ya mwili na kutoka ni mara moja tu, si hivyo mnavyofikiria nyinyi? Hivi sasa nilikuwa nafanya oda ya mbuzi mweusi ndio niloitishwa huko.
Baba, mbuzi tena. Umaskini wenyewe umetujaa hapa ndani, hata hatujui tutoke na wapi, alafu tena mbuzi.
Sasa sikiza, mimi ndio mwisho na ndo nimemaliza. Nimesema sitaki maombi hapa.
Kama unatoka unaenda matembezi, we nenda matembezi yako. Sitaki maombi hapa. Kila siku naimba tu. Kila siku naimba watu hawasikii. Kanisa kanisa. Shenzi sana. Halo, Hebu tuendelee kidogo. Nilikuwa na matatizo kidogo hapo.
Starehe zangu hapa, alafu nauliza kuna nini?
Sasa starehe, na mimi nani muhimu?
Hivi Jack, hivi nikuulize, yaani wewe unapata muda wa kwenda kutembea na wanawake wengine kule nje? Maana mi nashinda hapa nyumbani kwa sababu ya huu ujauzito.
Wajua haya ambayo unaniambia wewe ni mageni.
Mageni, kwa hivyo si wewe ambao unavifanya huko nje Jack.
Nafanya na nani mimi? Nafanya na nani?
Basi wacha nikutaarifu. Wewe kokote utembeako, wingi yako, utokakwe, macho yangu yako kila mahali. Kila mahali huko macho yangu yapo. Sasa wewe fanya mambo yako ukijua unafanya nini. Kwa sababu ukienda tu ukipatikana na mtu, mimi nitavijua niko hapa nyumbani, lakini nitavijua.
Hawa wanaokuletea maneno chungana nao.
Hakuna anayeniletea.
Wajua watu watakuwa na wivu sana vile tunavyopendana.
Wivu wa nini Jack? Kama unaonekana huko pia nisiongee mimi ama nisiseme.
Labda sasa ilikuwa ni mtu ambaye fanana na mimi.
Ah.
Wajua watu hawapendi vile tunavyopendana Abi. Na hili atakana uliweka akilini.
Kwa hivyo na mwenzako mnafanana.
Labda.
Jack. Jack. Hebu angalia mahali unaenda na kile ambacho unakifanya. Hata kama unasema watu wana wivu na sisi, lakini jaribu kurekebisha.
Abi, mimi nakupenda, Abi mimi nakupenda. Na ni mengi sana utaletewa hapa ndani ya nyumba. Lakini sikiza. Mimi nakupenda sana. Na utaambiwa mengi. Lakini milele mti wenye matunda haukosi kupigwa mawe. Na haya mengi ambayo utaambiwa ni kwa sababu hawapendi mafanikio yetu mimi na wewe. Na ni mbali tumetoka Abi. Niamini.
Jack, hata kama ungetaka sana nikuamini, lakini pia nawe ningekuomba. Sijui ni wateja wetu ama ni nani hao. Jaribu kuweka distance na wao. Mi sitaki kusikia haya maneno mimi.
Kama ni hilo ndilo kusumbua Abi, nitalitekeleza juu yako. Na niamini. Abi, nakupenda. Na mimi sijui hayo maneno yanatoka wapi. Mimi nimekuwa busy karibu wiki nzima hii port, kushughulikia ule mzigo wa watu. Leo hii uletee maneno hapa. Mimi niko hivi. Yule Jack wa kutoka kijijini amebadilika. Na niko hapa kwa ajili yako. Na siwezi hata siku moja kukufanyia ubaya. Nakupenda Abi. Niamini.
Sawa Jack. Naomba iwe ni Jack ambaye alibadilika na si Jack ambaye alikuwa kijijini.
Sawa.
Haya. Nikuandalie nini ule?
Sijui unataka nini.
Tutaenda kuandaa sote maana si hizi peke yangu.
Niko tayari nitakusaidia. Najua hali yako vile ilivyo, unahitaji msaada. Pole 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 pole. Good. Ah.
Haya, twende tukaandae.
Wenyewe wasema pumu impata mkohozi.
Shemegi, hii hali ya dadangu sioni ikiendelea vizuri. Hizo hatua umechukua ni sawa, isipokuwa sioni dadangu akiimarika. Waonaje tukaangalia njia zingine mbali na hizi ambazo umezichukulia tangu ugonjwa mwingine dada?
Njia kama zipi shemegi? Maanake mimi nimeshajaribu juu chini kila mahali. Hakuna mahali mimi sijakwenda kabisa.
Sawa, mimi nimekaa nikafikiria, nikawaza na nikaona umefuata njia za kiduniani. Hospitali sawa, umeenda. Saa hii dada amekuwa ni waganga na yeye amelewa kidini. Kwa nini shemegi usirudi kwa Yesu ukaangalia kama mkono wake utafanya kazi?
Unajua wale waganga wako toka enzi na enzi, shemegi, waganga walikuwa wako hapo na walikuwa wanasaidia. Hata sisi tuliwahi kupelekwa huku ugangani na tukafaulu tukapoa. Sijui kama wewe unataka kuniambia kuwa hujawahi kwenda wewe kwa mganga na ukafanikiwa.
Sitakuficha, sijawahi. Sijawahi tangu kuzaliwa kwangu. Hata huyu dadangu hajawahi kwenda kwa waganga. Kwa waganga amevianza alipokuja kwako. Sitakuficha, kwa Yesu kuna msaada. Yesu mweke tegemeo lako, na sitakuficha, huyu mkeo utamuona akienda sokoni, utamuona akikutumikia.
Nataka kuuliza shemegi,
Uliza.
huyu Yesu atanitibia vipi mimi huyu?
Ai, shemegi, uko dunia gani? Mbona uko mambo ya kale baba?
Ha? Sio mambo ya kale, wewe unaniambia Yesu. Sasa ndo nikakujiuliza, wewe unataka kuniambia binadamu kama mimi atakwenda kumponya huyu aende akamninia huko kanisani?
Fanya kwa Yesu, kwa Yesu shemegi kuna ponya. Tukiingia kwa vifungu vya Biblia, Yesu aliponya, Yesu alifufua, alikemea mapepo. Unasikia ndugu yangu? Nisikize vyema lakini, nisikize vyema, nisikize vyema, kwa kuwa umetembea kwa kila hali na dada haponi, dada hasikii nafuu, hapati nafuu.
Nakusikiza mimi nakusikiza vizuri sana shemegi.
Ama wataka kuangojea watamani kumzika? Tuende kwa Yesu, turudi kwa Yesu, waangalie kama kuna nini, maana mapepo na mambo yanakusumbua katika hii nyumba yako.
Kule kufa ni kwa kila mtu shemegi. Mimi mambo kama hayo sana shemegi, mimi huwa siamini. Huku kwetu sisi tutangu tukue tukiwa watoto sisi tunaona mizimwi na waganga ndio hospitali.
Asalala. Shemegi,
Hata huyu kwenda hospitali hapa baadaye ile kufika kule ilikuwa ni kwa kuwa mimi nilikuwa siko karibu ndio akaenda hospitali.
shemegi, shemegi, sitakataa. Huyu ni mkeo, ni mkeo kweli, umemtolea mahari, lakini ujue na mimi ni dadangu, sawa? Naweza chukua jukumu nikamchukua huyu dada na nikampeleka kwangu, na nitampeleka kwa Yesu, na nina hakika kwa imani atasikia vizuri.
Lakini huyu kwa vile ni mke wangu huyu shemegi, niuache kwanza mimi nikae chini nifikirie. Sio unafikiri utachukua tu vile vile kiolela olela uende ufanye vile unavyotaka. La, acha.
Sidhani kama mimi na wewe tutaendeshana. Hilo sitakubali kabisa. Sitakubali nione dada sasa akiwa hivi, Utafikiria hadi lini? Hilo wazo utamwa lini? Muda gani? Maana siku ikipita leo, siku ikipita kesho, huyu anaendelea kuninio.
Nipe nafasi.
Eh? Wasemaje?
Nipe muda nifikirie. Huyu ni mke wangu.
Fanya hivi, nakupa leo. Kesho namfuata. Kesho nakwambia namfuata. Na utamzuia dadangu, sitaangalia dadangu afe hapa kwako. Nitaenda na yeye na akipona kwa nguvu za Yesu nitakuregeshea mkeo.
Saidi.
Yeah.
Umefika fika kivipi huko?
Nimepitia kule kwanza, nikakutafuta kule, nikajaribu kuulizia. Nikapata mzee mwingine hapa akaniambia basi hata walihama.
Nilimuuzia yule. Nikahamia hapa bana, kuna rafiki yangu mwingine naye aliniuzia hapa. Hata hivi bado kidogo namlipalipa, maanake naona kule kidogo hakukunifaa, nikaona acha nibadilishe hali ya anga. Si unaelewa mama vile alivyo sasa hizi. Sasa pia akanishauri. Akaniambia mjaribu kubadilisha hali ya hewa.
Ni vizuri, ni vizuri.
Lakini mambo si mabaya sio.
Si mabaya. Mimi nashukuru.
Ndio.
Sasa harakati ya kutoka pale, nikawa nimepita ile soko la samaki kule, nikijaribu kumbuka mitaa, si unajua ile. Ndio napata mjukuu wako.
Tulikuwa tunatembea sana mpaka area hizi nakumbuka.
Napata mjukuu wako sasa Katembe.
Katembe.
Katembe kwani siku hizi huko wauza samaki huko? Mwangu tembea leo lakini saa ingine waga nauza. Basi.
Nakafundisha fundisha. Si unajua bana kuna leo na kesho bana.
Kweli.
Siku hizi kidogo kisomo usikibebe sana na kichwa.
Kweli.
Hata sisi tumesoma soma kidogo, lakini tumerudi uvuvini.
Ndio. Kweli.
Sasa ile ni kama akiba tu. Yeye ndo amekuleta sasa.
Ameleta mpaka pale njiani. Fika pale njiani akanielekeza, basi wewe shika hii njia nenda hivi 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 mpaka mahali fulani.
Basi nafikiria amemaliza samaki.
Alafu akarudi huko.
Mzigo ameumaliza nafikiri. Kama amekuleta mpaka hapo chini, ashamaliza mzigo. Niambie za masiku bwana.
Mimi nashukuru. Jaribu kupambana na maisha venye huko mambo ya mjini na nini.
Ni kweli.
Lakini nashukuru, mambo si mabaya.
Wenyewe wakwambia kuishi mjini ni kipaji.
Na ni kipaji kweli.
Na mmeishi kweli.
Kipaji.
Kipindi.
Kipindi. Sasa Bwana Job, mimi ujio wangu kwako ni kuhusu yule ndugu yangu Bwana Jackson.
Jackson ndio.
Hata sijui nianzie wapi. Jackson ananipatia shida. Yule bwana hata sijui hata alishwa nini ama kala nini.
Shida gani tena? Kwa nini tena?
Jackson amebadilika. Sio yule Jackson kwa tunamjua huko. Kabisa. Jackson amebadilika vibaya.
Nini tena kwani kibaya zaidi?
Mimi nakwambia nimefanya mazungumzo naye mara kwa mara, mara nampitia kazini, mara yoja kazini, yani hakuna mahali hatukutani kwa sababu ya mazungumzo, pengine kama kuna mahali ambapo hapaendi vizuri.
Ni hivyo.
Lakini shida yule bwana ile utakalomwambia asilifanye, yeye ndio yalifanya.
Tena ameingilia nini tena? Anakunywa?
Si hata afadhali ingekuwa anakunywa. Lakini mambo yake yule subira, subira, subira.
Yaani tena imebidi amerudiana tena na huyu mwanamke bwana.
Sasa cha ajabu sasa. Hivi unavyoniona mimi kutakata kwangu sijui nini nini sababu ya yule mwanamke ambaye yuko naye. Lakini sasa yeye wacha nikuchekeshe ndugu yangu. Hata sikuchekesha. Kama utacheka utacheka wewe, lakini mimi kwangu iliniudhi hiyo siku. Alinifuata ofisini. Ofisini kwangu. Kaja akaniambia, ho, nilikuwa na mazungumzo na Subira, nikaenda nyumbani usiku, sijui nini. Memsa akaleta shida, nikajaribu kumsawazisha hapo, lakini sasa mambo gani? Mambo gani?
Jackson ni utoto unamsumbua ama ni nini lakini?
Mimi hapa nashindwa kabisa. Mimi nashindwa kabisa, yule kaona nini ama kalishwa nini na Subira.
Huyu mwanamke amempa mateso bwana, mtu tulikuwa tunampata analia kama mtoto amebeba mtoto bwana. Tena amejisahau.
Ndugu yangu mimi
Mtu ambaye majibu maombi yake yamejibiwa haraka kabisa na Mungu bwana.
kabisa kabisa.
Kabisa Mwenyezi Mungu amemjibu bwana. Angalia bwana, amemtoa shidani. Unapata mwanamke anapenda paka mtoto wako, amekupenda we mwenyewe. Yaani vile ulivyo ameamua kushinda.
Yaani nakwambia ni bahati kabisa. Mwanamke akupenda na mtoto ni bahati kabisa yule jamaa. Lakini sasa mimi nashindwa, yule haoni.
Subira. Jackson hata mimi nashindwa. Kweli kuna wajinga, lakini nafikiri huyu Jackson ni mkubwa wao. Kabisa.
Nini?
Wewe huyu mwanamke yeye, yale mateso aliyompa Jackson yeye haoni yeye. Haoni kabisa.
Haoni.
Mpaka mke wangu alikuwa akienda akichukua mtoto kule, yuwashinda naye ili tuende uvuvini.
Hilo pia haoni.
Jackson, naona uvuvi uko paka mjini pia.
Huku uvuvi nilionao ni wa watu.
Aha. Hapo ndo nilikuwa nataka.
Eh?
Hapo ndipo nilikuwa naja.
Haya, unalipi?
Hapo nyuma kitambo kulikuwa na mvuvi. Huyu bwana alikuwa na shida sana. Kula kwake, uvuvi wake, mpaka makaazi yake yalikuwa yana matatizo. Sio kama nipata vizuri lakini.
Kuelewa?
Ha?
Kuelewa.
Huyu bwana siku moja katika kilio chake Mwenyezi Mungu alimtakabalia,
Kampiga tochi.
akamwalika. Unaelewa? Siku moja kama bahati tu, na siku hiyo alirauka peke yake, hakwenda na wenzake. Na kawaida huwa yuaraukaga na wenzake. Siku kama alfajiri hivyo anatoka. Sasa yule bwana katika ile hali yake ya uvuvi kule baharini akashika kitu ambaye ni kizito sana kung'ang'ana
Ndani ya maji.
ndani ya maji. Kumbe bwana yule bwana alivua kigunia ambaye sijui kama kilikuwa kiliangushwa na meli ama ilikuwa ni miujiza gani. Mambo ya Mwenyezi Mungu bwana, Mwenyezi Mungu akitaka kufanya anafanya tu. Yule bwana akang'ang'ana akang'ang'ana akang'ang'ana, akaja akatoa kile kigunia. Kumbe kile kigunia kilikuwa kimebeba lulu. Sio kama wajua lulu.
Ah, eh.
Umeona bwana? Yule bwana akamfuata mwenzake, wao wanaokwenda pamoja, lakini yule mmoja alikuwa ni mjanja, yajua ni nini.
Eh.
Umeelewa bwana? Mpaka akamuonesha mahali ambao atakwenda kuziuza zile lulu. Yule bwana alitajirika bwana.
Mhm.
Yule bwana alikuwa tajiri bwana. Yule bwana alikuwa anavua paka na mashua. Mimi nakwambia.
Mhm.
Yule bwana paka alikuwa yuwakufuru paka kula kwake. Ushanielewa? Mke wake aliyekuwa naye ndani ya nyumba akaanza kumdharau. Unajua saa nyingine Mwenyezi Mungu anaweza kukupa riziki kwa sababu ya kile kitu ulicho nacho. Umeelewa?
Kuelewa?
Jamaa akaanza kutoka nje. Basi yule bwana mahali alipokuwa akienda katika zile starehe zake ilikuwa ni gharama. Pesa anazotumia ni nyingi. Akajisahau kujengea wanawake manyumba nini, marafiki wengine ambaye walikuwa sio wa karibu kwake, kuwapa pesa nyingi nyingi, misaada isiyoeleweka. Yule bwana alifilisika.
Ah.
Alikimbiwa na kila mtu. Kila mtu. Sababu hata wale marafiki zake waliokuwa wa maana aliwatenga. Haya yote nakuelezea ni story ambayo inaja kwako wewe Jackson. Mimi inaniuma sana sana tena.
Mpe mpe. Mpe Job, mpe. Sio tambua lipi huyu? Asikii kabisa huyu.
Mimi nimewalelea katika uvuvi we na Saidi mkiwa ni watoto, mimi najua zile shida tulikuwa tunapitia. Ulipokuwa umebahatika wewe umepata yule msichana, mimi roho yangu nilishukuru. Kwani mimi nitakuwa saa zote nakupigia kelele wewe? Mimi nitakuwa ni mjinga kama wewe? Utanisamea kwa kuita mjinga kwa sababu ya yale unayoyafanya. Umenielewa lakini?
Kuelewa.
Kwa sababu mambo unayofanya hayaelekei kabisa. Sasa hizi wewe ulikuwa uwe mjinga hata wa kumpikia yule mwanamke, hata wa kumfulia. Wewe unaanza kumuonesha madharau ya kutoka nje bwana. Wewe una akili wewe lakini.
Wewe nikuulize, hiyo story umeelewa vizuri pengine?
Kulingana na vile ambavyo ameeleza, nimeanza kuelewa.
Umeelewa? Kabisa. Vizuri kabisa.
Kama una ufafanuzi zaidi ya hapo, weza nipatie zaidi mimi.
Unajua mimi siku zote naongea sana sana sana. Muda mwingi na nakuaga na wewe. Sasa wacha huyu akupe hicho kichana.
Ndio nikakwambia funguka akili, si lazima kila kitu uambiwe. Mengine fikiria katika akili yako wewe. Hayo wewe unayofanya wewe kama ni haki. Na hii saizi ulivyobahatika, hichi ulichopata ni wangapi wametafuta? Tumia akili wewe bwana. Wewe kule kuvua samaki na mishipi kukatwa mikono, wewe ufikirii wewe. Ilikuwa ni kazi ngumu kiasi gani? Nini bwana wewe bwana? Fikiria, fikiria bwana. Wewe unafikiria saizi pale ulipo. Angalia kile kibanda chako ulichokuwa kilala. Na ulikuwa kilala chini.
Pole pole.
Hapa hakuna cha polepole, umeniudhi wewe. Saizi unalala kitandani, wang'ara, unakula pamba za nguvu, umejisahau. Lakini mimi huwa nashindwa na watu wengine. Wewe Jackson, nini kinakusumbua wewe? Nini kigeni kwako hujaona wewe?
Mapenzi matamu ukipata naye kupenda, tena machungu anapokuacha na kaenda. Ona mapenzi yalivyotawala ulimwengu, kuna wale wafurahi wengine machungu. Mapenzi bwana kizungumkuti, hata kwa wenye elimu hayasomeki. Wengine wanasema ni asali, wengine wanasema sumu kali. Sijui ni ya sifu ama ni ya kashifu, kwani mapenzi kitu gani? Majaliwa ukipenda, Majaliwa hata kama utopendwa, Majaliwa.